Mwanasiasa na mfanyabiashara Stanley Livondo amekuwa si mgeni na mivutano mbalimbali. Hii leo Livondo na walinzi wake wanne walijikuta kizimbani katika mahakama ya Malindi wakikabiliwa na makosa matano ya kuzua usumbufu kwenye hoteli ya kitalii pamoja na kususia kuchukuliwa kwa alama zao za vidole. Livondo na walinzi wake walifika mbele ya jaji mkuu wa mahakama ya Malindi Lilian Mutende na kukanusha mashtaka yanayowakabili. Inasemekana kuwa washukiwa hao walisababisha hali ya usumbufu katika hoteli moja Watamu kwa kuwatishia, kuwapiga na kuwafukuza watu kadhaa katika hoteli hiyo, na pia walidaiwa kuwazuilia maafisa wa polisi katika kuchukua alama zao za vidole katika kituo cha polisi cha Watamu. Akiwatetea wakili wao John Haminwa alisema kuwa makosa yanayowakabili wateja wake yanaachilika kwa dhamana, huku akikariri kuwa mahakama haina uwezo wa kumshurutisha mshukiwa yeyote kuchukuliwa alama za vidole. Livondo na wenzake waliachiliwa kwa dhamana wakisubiri kusikilizwa kwa kesi yao mnamo tarehe 20 mwezi ujao. Na kwenye mahakama hiyo hiyo, mmoja wa mfanyakazi wa mahakama kuu ambaye anakabiliwa na makosa 9 ya kugushi stakabadhi za mahakama ikiwemo vikao na maagizo ya mahakama, akiwa na nia ya kusitisha kesi hiyo kuendelea hapo jana, alipata pigo baada ya hakimu Lilian Mutende kutupilia mbali ombi lake. David Mwirore alikuwa amewasilisha ombi hilo la kutotaka kusikilizwa kwa kesi hiyo ya kugushi stakabadhi, huku akiutaka upande wa mashtaka kuwasilisha stakabadhi halali iliyotolewa kwa mlalamishi na ambayo maafisa wa polisi walitumia kumfungulia kesi dhidi yake kupitia wakili wa mshtakiwa. Mtuhumiwa pia alitaka kupewa kumbukumbu ya vikao vya kesi mbili zinazomhusu za mwaka 2004 na 2007 mtawalia ambazo zimetajwa kupotea katika hali ya kutatanisha.